Mimi naitwa Hassan Mohamed. Ninamlalamikia mwenyekiti. Mwenyekiti aliniuzia eka moja mwaka 2017.
Mwenyekiti alikuwa anamiliki eneo.
Alikuwa anamiliki eneo.
Ndio.
Kwenye karatasi yake ya maandiko anachokifanya huwa haweki picha ya kwake. Baadaye kwenye kukubadilisha anamtafuta mtu anamweka pale kuwa ndio aliyouza, lakini kila kitu anahusika yeye.
Fungua kwanza. Kwa sababu hata wewe mwenyewe una macho na una akili. Hebu ngoja.
Sawa.
Wewe ulichokabidhiwa ni nini?
Nilichokabidhiwa
Wewe wakati mnauziana hilo eneo.
Ndio.
Wewe hapa ni upi?
Mimi ni huyu chini hapa. Huyu chini.
Huyu juu ni nani?
Huyu ni Hassan Mpenja ambaye alimweka kama muuzaji.
Sasa kwa nini amemweka kama muuzaji wakati wewe ndio unayenunua?
Yeye kwa sababu kwa kanuni za sheria serikali ya mtaa hapaswi kuuza eneo. Hata hii ya kwanza kabisa hii ameitambua yeye. Kwenye kunibadilishia ndio akanibadilishia hii.
Yaani yeye sana miliki.
Ndio.
Yeye sana miliki eneo.
Ndio.
Sasa kama anamiliki eneo, si la kwake.
Sijajua kama ni la kwake au la nani, lakini nakupitisha kwa ni la kwake. Kaniuzia yeye.
Hela umempa yeye.
Hela nimempa yeye.
Umemuuzia kwenye account?
Hapana, keshi mkononi. Anachukuaga keshi mkononi. Akanisainia.
Wewe mwenyekiti anaitwa nani?
Anaitwa Cosmas Kulwa Zombi, jina maarufu Kalumanzila, na hapa yupo.
Ni mwenyekiti wa mtaa gani? Yuko wapi kwanza?
Lingatu.
Hebu yuko wapi? Njoo. Sikiliza kwanza mwenyekiti.
Naam.
Nisikilize kwanza mwenyekiti.
Naam.
Nieleze ukweli hapa mimi.
Ndio.
Nafikiri kwenye mikutano yangu umenifuatilia, si ndio?
Sana.
Huwa anasema mwenyekiti, kama mmekosea potelea mbali, walipe tuondoke.
Sawa.
Lakini ukinisumbua na nikaja nikabainisha, manake mwisho utaishia kuumia.
Haina shida.
Sawa sawa, eh?
Sawa.
Naomba unieleze vizuri jambo hili ambalo huyu bwana amelieleza.
Mimi ninachokijua mheshimiwa,
Hebu ngoja. Ngoja. Isome hii.
hii ndo nayoitambua hii.
Hii unaitambua?
Naitambua.
Hii ni kiasi gani?
Ili eneo ukubwa wake ilikuwa nakadiria kama eka moja.
Yenyewe eka moja.
Ndo anapojenga saizi.
Sasa hapo hapo kwenye eka moja, ulivyokwenda ni eka moja.
Mheshimiwa, ziko mbili. Ya nusu eka nimesahau kuichukua. Ameniuzia nusu eka ya kwanza. Nimelipia kila kitu iko safi.
Na umemlipa yeye?
Nimemlipa yeye.
Cash.
Cash.
Unathibitisha kwamba ulilipwa?
Na hii hapa.
Nadhibitisha tunapojenga.
Pana nusu eka.
Pana nusu eka, si ndio?
Alipo ninapojenga mheshimiwa kuna nusu eka. Document yangu inasoma kwenye humu picha hiyo hati ninayo.
Pana nusu eka.
Nusu eka. Hii hajanilipa na ameuza tena.
Ameuza tena mwenyewe hii.
Ameitwa kwa mkuu wa wilaya nenda kulalamika. Barua ya kwanza hajaja, ya pili hajaja, ya pili akaniita na sheria nikamfukuza, ya tatu hajaja, ya nne ndo akaja. Nikamfukuza vile mwanasheria wake, anikaja mwanasheria tena anataka kunidhulumu. Huyo yuko sawa.
Hiyo mheshimiwa.
Nisikilize mimi mheshimiwa. Kama unabisha nitakupeleka watu wako ndio wapeleke document hizi.
Mkataba huo aliyeuza
Mtendaji kasaini kuthibitisha kwa mimi hapo ninapotaka kujenga hapo ni hapa.
Mtendaji yuko wapi?
Alithibitisha hapa muhuri huu.
Mtendaji yuko wapi?
Mbona muhuri wao mheshimiwa huu? Unaona hii? Saini ya kwake mtendaji, nataka nikalipie viwanja vyangu, nikakuta hapa kote ameuza.
Mtendaji yuko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu bwana anaitwa Hassan Dale, namfahamu kwa sababu tupo naye kule mtaani, na issue yake ilikuwa ni tulimpitishiaga viwanja kwa ajili ya kumilikishwa, akavikuta vina umiliki wa watu wengine. Kwa hiyo aliporudi akawa anamlalamikia mwenyekiti, na tukaitana ofisini, nikamwambia mwenyekiti, vile viwanja tulivyomsainia huyu bwana amevikuta vina umiliki wa watu wengine, sasa tunafanyaje? Na huyu bwana anasema wewe ndio unaijua issue yake hii. Kwa hiyo tukazungumza pale, tukakubaliana basi sawa, tutafanya replacement ya hivyo viwanja ili maisha mengine.
Na mlikubaliana mwenyekiti akiwepo, si ndio? Katika kukubaliana. Ambaye sasa hivi anakataa.
Siku hiyo tulipokuta sasa sijui kama ni waliuziana au ni vipi, lakini siku hiyo tulipokutana ofisini alikubali, tulikubaliana hivyo.
Okay. Sawa, hebu mpe maiki kamishna Shazia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, cha kwanza tunahitaji kujua hii document mwenyekiti tunaitambua. Huyu mtu unasema umemuuzia kiwanja urefu mita 64 upana mita 64. Ukisema 64 mara 64 unapata 4096. Na ekari moja ina jumla ya square mita 4047. Kwa maana hiyo, kama unaitambua hii nyaraka, huyu mwananchi ana haki ya kupewa square mita 4096.
Hizo square mita sasa hivi nikiondoka na wewe zipo? Hazina mgogoro.
Mgogoro
Mgogoro upo, umetoka wapi?
huyu aliyemuuzia inasemekana sio la kwake.
Kwa hiyo huyu aliyemuuzia huyu Hasani Ali Mpenja ili eneo sio la kwake. Na wewe wakati unapitisha ulikuwa unajua ni la kwake.
Ndio.
Kwa hiyo muongo nani, Mpenja au wewe?
Mpenja.
Wewe kama mwenyekiti
Huyu mwananchi hii hasara ametengenezewa kwa kutokuwa makini wewe mwenyekiti.
Ndio.
Kwa sababu mwenyekiti usingesaini hii hela isingetoka.
Sawa.
Uko tayari kumlipa hasara yake
Tailipa.
lini?
Kesho.
Kesho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya malalamiko ya huyu mwananchi yana haki. Na ninachokiona hapa, huyu kwanza kuna huyu Hassan Ali Mpenja. Ina maana mwenyekiti anasema huyu Hassan Ali Mpenja amemuuzia huyu ardhi ambayo sio ya Mpenja. Ina maana hapa sasa mwenyekiti na Mpenja hapa inaonekana mnaelewana vizuri kwa lugha ya mjini. Ila niache katika mamlaka yako mheshimiwa.
na huyo Mpenja wanasema alishafariki. Yaani hapa unasikia kamishna kukaa titi short. OCD uko wapi? Sasa OCD huyu bwana leo kampe hifadhi. Halafu kesho bwana OCD msindikizeni moja kwa moja, kamishna ataweka utaratibu. Huyu bwana akaonyesha hivi viwanja, alafu pateni nafasi mkuu wa wilaya. Wasikilizeni wenye mgogoro wa ardhi uliosababishwa na uongozi wake. Sasa hapa tuna mwenyekiti wa aina gani? Who is this? Hivi kijana huko akisimama huko na kunyoshea kidole, tutakataa kwamba tuna watu wezi huku ndani? Kwa hiyo mzee, kwa kuwa amekiri hapa katika hizi hatua za awali, nyukana naye, mpe hifadhi, mpe soda, mpe chakula, piga story, washa TV, alafu huko anaendelea kupa taarifa zile za msingi.